Yes, tumerudi tena ndani ya nyumba tena tunaendelea na pale pale tulipoishia, ni sehemu ya 9 kabisa. Haya sasa, wale ambao walikuwa hamjui Kai Kai ndo huyu hapa anaingia ndani ya nyumba kwa mjengo namna kama hii hapo hiyo. Hadi kubwa nini, wanawake wanaanza kushare nini hivi na hivi, kwa sababu hajamuona mwanao mwenzao muda mrefu sana. Kwa hapo wanapeana high five. Sasa kufika pale kwenye kudiscuss hivi bwana, ikaja jina la binti wa Masaki. Binti wa Masaki akamwambia muite, muite tu muone, muite, muite. Mwisho wa siku bwana akabidi kumpigia binti wa Masaki na akaja kuja namna kama hii hapo, akawa wako kwenye picha. Naona hiki kipande tushakiona. Kwa hiyo ni kumbukumbu za nyuma kidogo. Wakati wanapiga piga picha, huyu binti alikuja kumletea mafaili Kai, kumletea mafaili na niliu. Huyu hapo bwana Chan alikuja kuletea mafaili bwana Chan, akawa yuko anifanya kwa bisa na mnunia. Mwisho wa siku bwana Kai akamchukua akampeka kwenye chemba hivi, akawa anaongea naye hivi na vile, anapiga story moja mbili tatu kule. Mjomba roho ikawa inampita pita sana. Sasa baada ya basi baada meneja kuanza kuona vijana wote maana XO wote walikuwa wanamwangalia huyu binti na wakawa focus na picha, akabidi sasa haje hapa na aje kufunga mlango. Kwa kama namna kama hiyo hapo, manager akafika hapo akafunga mlango, maana yake aliona vijana wake wote wakawa wanamtazama sana huyu binti right. Haya, binti akawa amebaki pale mwenyewe anatumbo tumbo macho, huku walitoa watu wote kwa sababu kwenda kupiga picha kwa pamoja, maana ashapiga picha moja moja. Sasa hivi ni muda wa kupiga picha kwa pamoja wote. Wakafika hapa wakapiga picha namna kama hii hapo, na picha ndo katoka hii hapo, hiyo fresh fresh, watu wamependeza, wamedamsh. Haya, night imeshafika, muda wa kurudi nyumbani, ya watoto washakojoa mzima wakalala. Haya sasa jamaa wetu akafika nyumbani namna kama hii hapa. Alifika nyumbani akawa amepumzika, akawa anakumbuka sasa yale utakaambiwa kuna mmoja hapo katika hili kundi letu binti anampenda Masaki anampenda sana. Akaambia ni wewe, ni wewe, hapana. Sasa yule naniliu Chonyea akana kaa vile anaanza kuwaza, je, ni nani atakuwa anampenda binti anampenda katika kundi letu sisi? Akawa anafikiria wenzake wote. Sasa baada ya pale akaanza kuona mkosi imemwandama hivi na hivi na zile ndoto za babu yake, akabidi aje kuchimba huku sehemu ambayo babu alikuwa anaipenda sana kwenye huu mti, pengine anaweza akaupata ule mkufu ambaye anautafuta. Ila akachimba sana usiku mzima, lakini hajabahatika kuona huo mkufu. Jamaa akawa na wasiwasi, kafika hatua chepe akaona kama litamdanganya, akaamua kutumia mkono, huku akiwa anakumbuka babu yake akamwambia hivi, wewe mkufu ni wa bahati, usije ukaupoteza hata siku moja. Jamaa akawa anawaza sana, maana mkufu wangu ushavunjika, bado kuna mkufu mwingine ndio yeye ndo anautafuta. Sasa hapo kafanya kazi sana, kachoka, asubuhi ndo anaamka hivi, homa imempanda hapa na pale, aelewi. Hapa binti kaalikwa leo baada ya kufanya usafi, kachoka, kaalikwa kwenye meza kidogo wapate msosi. Kufika kwenye meza, sasa huyu mgeni mpya sasa akawa anaanza kumgasi sana binti huyu Kai. Akaanza kumuuliza maswali ya kipuzipuzi ya kijingajinga, oh unampenda nani? Oh unanipenda mimi? Mimi unanipenda? Hapo akaanza kumuuliza bwana, tuliza, acha miausho bwana, hivi na hivi. Lakini Kai akawa anacheka, anaona kitu cha kawaida. Lakini kiukweli wenzake kama DO hakupenda. Jamaa kwenye ndoto akumbuka aliota akaambiwa hivi, wewe mkufu umepoteza, mjukuu wangu, mbona unaonekana kama una joto kali sana? Shida ni nini? Ananiambia babu, nimehangaika sana kwenye kutafuta ule mkufu, lakini sijabahatika hata kupata hata ishara hata moja ambayo ya kuona popote ulipo, sijabahatika kuiona. Akamwambia hivi, babu, mbona mashavu yako yamekuwa mekundu? Akamwambia mkufu huko kwa huyu mtu wa aina hii. Akakuja kufungua macho hivi, hatimaye anakuja kumuona binti yuko hapa. Na tukiangalia kwenye ishara vizuri, tumeona binti babu yake alikuwa na mashavu mekundu kama ya huyu binti. Binti anakuja kuonyesha sura yake naye imekuwa nyekundu. Alafu sasa mkufu utakuwa je, upo kwa huyu binti au uko wapi? Lakini mimi sijui, ngoja tuendelee huko mbele kuangalia tuone ikoje. Jamaa sasa Kai kaja kumchokoza binti. Anakuja kumchokoza binti bwana, huku binti kanafanya usafi. Anakumbuka hapo wakati anawaga wenzake kipindi anaondoka, alimuuliza binti maswali magumu sana na binti akashindwa kumjibu, akamwambia basi mimi naondoka. Alivyoondoka bwana hivyo, sasa hatimaye huyu naniliu akawa amekuja mpaka hapa akaja kumwangalia joto lake liko vipi. Sasa DO alivyokuja kumwona huyu binti akiwa anamjali sana mchizi, akiwa kipindi hiki anaumwa, alitamani sana nafasi hiyo apate yeye, ila kiukweli yeye ndo alikuwa anajilaumu kwa sababu ni mtu pekee ambaye anakaa mbali sana na binti, hana ukaribu wowote, alafu ukizingatia anampenda sana binti. Sasa kuja kuangalia kwenye kajikata binti, akaona hii ndo nafasi pekee ya yeye kuitumia katika njia ya kufanyaje, ya kuweza kuwa karibu sana na huyu binti. Sasa akaona hapa amchezee binti kidogo, akamponyesha kidonda chake amekifunga, akamwambia eka mikono juu hivi itasaidia damu yako kukata mapema na isiwe inatoka kwa wingi. Binti alijisahau, akashusha mikono, akamwambia nyanyua mikono juu, mbona umejisahau? Haya, akanyanyua binti hivyo namna kama hii hapo hiyo. Haya. Sasa pale DO akawa anaongelesha maneno mengi sana binti. Binti afika tu akawa amechoka.
Ngoja tuone kipindi sehemu itakayoendelea. Hapo tulikuwa tumefunga nafasi yetu ya 9, tunaunganisha papa ya 8 ya 10, aturembi aturembeshei. Sasa pale pale yo akaanza kumuona Chani akiwa anakuja, binti akashusha mikono, binti akamwona DO kama akiwa na hofu, na yeye pia akiwa na hofu. Akaanza kusema ile script ambayo aliyoandika, akaanza kumwambia ukinisogelea usinisogelee. Jamaa akamwambia mnafanya mazoezi? Akamwambia ndio. Sawa basi nitahitaji msaada baadaye. Poa, akaondoka. Sasa huko binti amekaa huko akawa anawaza, anafurahi sana kukumbatia mdoli hivi na vile. Akina Chani huko wako zao studio wao ndani kwao, akawa anakaa anapiga zake muziki wake kidogo kidogo, muziki wake zamani anakumbuka sana. Akawa anakumbuka sasa yule binti alivyokuwa mdogo alikuwa analia. Akaulizwa unalia nini? Akaambia kuna mdoli wangu umechukuliwa. Nani aliochukua mdoli wako? Akamtaja yule jamaa. Alivyomtaja akaenda kuwafutua bwana kule. Hatimaye akamrudishia binti mdoli wake. Binti kwa furaha akamchorea picha kama hii hapa, akiwa amshika mdoli na furaha. Kwa ile picha sasa huyu bwana Chani yuko naye chumbani kwa, yuko naye chumbani kwake huko kwa muziki, anapiga zake muziki huko anamwangalia udem. Unajua tena kama wasanii wa bongo bongo hapa kisisi hapa bwana, ingekuwa bwana Mr. mfano tunasema bwana Lava Lava hivi anapiga ngoma namna hii, kama atakuwa anapiga ngoma ya huzuni kabisa, tukizungumzia kina Mbosso analia bwana, ameacha unajua tena mapenzi na mwenzetu nayo iko hivyo hivyo. Jamaa amekaa pale anaangalia picha babu yake hivi na hivi, apate jibu. Sasa huku bwana DO amekaa huku, binti yuko kule amekaa kwa mbali, anasema hivi, sijui nianzie wapi tena nimguse. Binti akamsogelea akamwambia usiniguse, kaa mbali. Sini. Sasa binti yupo kwenye script ambayo ilikuwa inasomwa mwanzo, ili nisogelee usinisogelee, akamwambia niache, kaa mbali. Sasa yeye ndo binti akawa anaongea hayo maneno, akajua hapo kwenye wana practice. Kumbe jamaa alikuwa anatamani kumsogelea hata kidogo, kumshika na kumwambia maneno anayojisikia. Lakini baada ya pale sasa Chan akawa ametimba, akamwita. Alivyomwita Chan akawa anaanza kumpa vidozi pale. Akawa anampa vidozi, unafanyaje usafi hivi, nyumba iko chafu, iko vizuri. Kwa hiyo Chani muda wote akawa anapenda sana kumfokea ubiti. Akamwambia kumbuka sasa, kumbuka, unikumbuke mimi sasa. Yaani alikuwa anamfokea kwa nia tofauti kabisa. Alikuwa anamfokea kwa ajili ya nini? Kwa ajili binti amkumbuke tu. Kwa sababu Chani anamkumbuka huyo binti kwamba walikuwa wote utotoni, walikuwa wanacheza wote, moment zote Chani anakumbuka, ila huyo binti akumbuke. Kipindi binti anaondoka pale, anataka kufungua mlango na kuondoka, Chani akaja akamzuia kwenye mlango akamwambia unataka kwenda wapi? Binti alimeza mafundo fundo la mate kubwa kama leo limeza mimi tu. Aya, sasa huyu jamaa yake na Bruce Lee ambaye wako kwa kundi moja na Liu na XO alikuta picha kwa kina Bruce Lee kule. Bruce Lee kumbuka ndo rafiki yake na ndo ndugu yake na huyu Cheonyi. Haya. Kwa hiyo akachukua, jamaa aliomba picha akachukua akaja nayo kwa nani, kwa DO, akamuonyesha DO, akamwambia au unamjua? Akamwambia mimi namjua huyu na huyu, ila mwingine huyu sijampata. Akamwambia dili na huyu mwingine wa kiume. Kwa hiyo pale walikuwa wanatafuta ufumbuzi. Huku wanaume wamekaa ndani wanaandika nyimbo, akamwambia nyimbo ni nzuri, akamwambia nyimbo sio nzuri, lakini jamaa akamwambia mimi sijapata melody yoyote mpaka sasa. Kwa hiyo jamaa anakumbuka kama alikuwa na mkosi toka mkufu upotee, mara wenzake kaumia hivi na hivi. Akatoka pale akaingiza kwenye friji akachukua maji. Akachukua maji anakunywa, akiangalia hivi masela yake wanamwangalia, wanamzingatia kwa nguvu, majicho yote yako kwao. Wakasema nyie nini nyie? Mbona mnaniangalia sana hivyo? Jamaa hawakumjibu chochote. Wakawa wameendelea kufocus na ile picha. Akaambia kwenye hii picha mmoja wapo yuko humu ndani, ila mmoja wapo ndio huyo Chionying. Sasa huyo Chionying kalala usiku huku anaanza kuota ndoto babu yake na Liu na Chani kawa mkubwa, yeye yupo kwenye kiganjo chake anakimbia, afu anaambia kimbia tu, anamwomba msamaha akachoka, hatimaye mpaka akaanguka chini. Kuanguka chini hivi mama yake ndio kama amekuja kumwamsha asubuhi, anamfokea, anambia unalala lala sana mtoto wa kike, amka ukafanye kazi. Sasa hatimaye kumrazi jamani, kumrazi. Hatimaye bwana huku ndugu yetu Chani akawa anaendelea na kazi, anaendelea na kazi kutafuta ule mkufu. Sasa kuja kuchukua koti lake akaliweka hapo kwenye kirudi cha martial art. Hatimaye kuna sehemu inafunguka. Sehemu inayofunguka akashangaa, hey, kumbe hapo kuna chemba. Akasema basi inawezekana mkufu kao huko ndani. Mchizi akazama ndichi namna kama hii hapo. Kuzama ndichi kwenda kuendelea kutafuta ule mkufu, hatimaye akapata sehemu ya kuwasha. Kuwasha hivi taa ikawaka, kulikuwa kuna kiza kinene sana huko ndani. Akasema ndo muda mzuri wa kuanza kutafuta mkufu na niupate. Hii ni sehemu ambayo babu yake alikuwa anaipenda sana kuja huko. Ukiangalia kuna vitu vingi sana babu yake vipo huko. Sasa huyu Chenyi akawa amekuja hapa katika njia ya kufanya nini? Ya kufanya usafi. Alright. Akati akiwa anafanya usafi Chenyi akakuta kuna picha. Hii picha si picha yake na picha yake ya kipindi hicho ya zamani. Akasema imekujaje huku? Akawa ameificha namna kama hiyo. Akasema watakuwa wameiona na nilivyokuwa mbaya zamani. Alikuwa analia. Binti akawa na hofu sana. Kuangalia hivyo akaona kuna sweta. Akasema sweta hapa mlango uko wazi. Akasema itakuwa hii sweta inabidi likatakiwa lifuliwe. Akachukua, akasema ndani kutakuwa kuna nani? Kumbe kutoa vile ndio alikuwa ametoa loki. Mlango bwana unajiloki namna kama hiyo na unajifunga, na ukijifunga wa ndani hawezi kafungua, anafungua, anatakiwa afungue ni wa nje tu. Hapo ndo kisanga kilikoanzia. Binti akaangalia mlango umefunga.
Kuangalia hivi kuna mtu atakuwa anakuja, akabidi ajifiche. Kujificha kwenyewe akajificha, basi angalia alivyojificha, binti anachekesha. Jamaa akafika pale akamgongea, oya oya, wewe unajificha kichwa wakati mwili wote uko wazi, hem toka huko bwana. Ah, binti akajifanya ajua kama hajaonekana. Haya, mchizi akaondoka, akamwomba amsaidie kumnyanyua, jamaa akamnunia namna kama hii hapo. Haya, wakiwa huko ndani wanaendelea na kazi yao kwanza kutafuta vitu ambacho vilivyowaleta. Jamaa anatafuta zake mkufu, binti haelewi, akawa anaangalia jamaa mbona yuko busy sana, na akabidi kufocus na mchizi. Mchizi akawa anamwangalia tu yeye. Jamaa binti akaona huyu jamaa mbona kama simuelewi sasa hivi, akasema nimeona hivi vitu hapa. Binti akaona kama kamba za zamani alizokuwa anarukaga kipindi cha utoto, alikuwa akiwa na hasira, akiwa mwekundu, alikuwa anatoa hizo kamba na mtu mmoja awe anaruka. Jamaa akamwambia huyu mtu unamfahamu? Binti akajifanya amjui. Akamwambia mtu ambaye alikuwa mkorofi, akasema hamna, nakumbuka tu muda mrefu nyuma. Akamwambia kipindi wa miaka 6. Akasema ulijuaje? Jamaa akampotezea akaondoka. Jamaa hakujua kama mlango umefungwa. Alipofika kule kipindi anaondoka akaona mlango umefungwa. Akamwambia wewe umetoa sweta. Kuangalia pembeni akaona sweta. Akamwambia sweta umelitoa nini lile? Ah, akamwambia mimi sikujua, mimi nilijua linahitajika kufuliwa ndio maana nikalichukua lile sweta nikaja nalo huko namna kama hii hapo. Jamaa alichizika akaona huyu binti kasharibu kila kitu aisee. Hapo ndani tunatokaje huko? Drama ilipoanza hapo. Machizo ilibidi wavunge sana huko mpaka apate mtu akumsaidia, mtu ambaye ataweza kwenda kufungua pale na pale kupona sio rahisi. Wakabidi baridi kali lile sweta liloingia nalo ndani ndio walifanya kama shuka, walikunyati nalo na watulie chini wakiwa wanasubiria msaada. Na itishafika kali sana huku wakiwa wamekaa wanawaza na kuwazua watafanyaje, na akamwambia naomba simu. Akamwambia nipe simu nijaribu kuwapigia watu huko nje waje kunipa msaada. Na binti naye akamwambia simu hapa, simu sijaja nayo, simu nimeacha juu kule gorofani. Ah, hapo ndio ikawa shida. Binti akawa anamwonea mchizi sana huruma, maskini yeye ndo kamsababishia yote haya. Haya, hapo ndipo tumefunga sehemu ya 10 na tunaifungua sehemu ya 11. Chap chap. Hii sio ndefu sana jamani, tunaimaliza leo leo. Yaani ndio ya mwisho, ni final episode ziko hapa. Tulia. Binti akawa amekaa pale, jamaa akawa anamkumbusha, anamwambia hivi, kipindi kilivyokuwa mdogo, kipindi kile ulikuwa unalia, kuna mtu alikuja kukusaidia hivi na hivi. Akamwambia miaka 6 iliyopita. Binti akawa anafikiria miaka 6, miaka 6, miaka 6, miaka 6, namba 6, namba 6. Akawa hapati jibu. Akamwambia nishakujua Bwana Chan, Bwana Chan, wewe si Chan, ni kweli? Haya, huku umekaa nyumbani huku bwana, mama na mtoto amelala. Huku mtoto anakoroma, mama anachia mishuzi tu. Wamelala kwenye kochi wakiwa wanamsubiria dada yao, lakini bado dada hajatimba mpaka mida hii hapa. Mama akaingia hapo kwenye chumba kwenda kumwangalia dogo, hajaingia mpaka sasa hivi hapa. Huku machiziboti wakaanza kumtafuta mwanao, watoto wao, mtoto wa faida kabisa. Akawa anapiga simu kabisa kila sehemu kumuulizia, lakini bado hajampata. Wakawa na wazo na kuwazua jamaa atakuwa ameenda wapi, na hana mtindo wa kulala nje, ni lazima alale nyumbani. Hapo ndo kichwa kikawaka moto kabisa. Haya bwana, wakiwa ndani huku wamekaa hawana hili wala lile. Jamaa akawa anaongea maneno ya ushuzi tu. Binti akamwambia tulia, embu acha iko kitu, mimi sasa hivi siko sawa. Akamwambia usiku ulikuwa unakoroma sana. Binti akawa anakasirika. Hatimaye huku nyumbani mama akamuita rafiki yake na binti ili aje kufanyaje, aje kumsaidia binti alipo kama anajua. Huku majamaa wako ndani huku wakawa wanafikiria kuhusu swala la kutoka nje. Hawa machiziboti huku wanapiga simu, wameshachanganyikiwa, hawaelewi wanapata wapi. Hatimaye binti mpaka kalala kwenye gwala. Hii inaitwa gwantamani, gwantamani lao. Wakawa wametulia hivi, binti amechoka, humu ndani kumechosha, hakuna chakula, hakuna maji, wamekaa wametulia. Sasa mwangalie Bruce Lee alichokifanya, kamchora dadake kama katuni. Sasa wewe ukiambiwa hapa huyu ni nani, unaweza kumjua kweli? Alo, huyu jamaa ana vituko sana, na kaingia mtaani anamtafuta dadake. Kweli huyu jamaa anachekesha. Ukiangalia hizi tamthilia, aisee, utoboeleka. Huyu mwamba anachekesha mwanzo mwisho. Cheki alivyoingia ndani namna kama hii hapo, kaingia kama Bruce Lee. Amekuja kumtafuta sister yake mpaka huko kwenye hii nyumba ya hawa XO. Haya, amekuja kuangalia kuna kule kama atampata dada yake. Maana yake amekaa muda mrefu hajamuona. Sasa huyu ana ugonjwa sana hiki kitu cha kupiga tai chi. Akawa na ugonjwa nazo sana hiki kitu yani. Kwa ukiona kitu cha kuchezea cha kupiga kung fu namna kama hii hapo, akaamua aje kufanya mazoezi. Wa ha ha, ndio maana namuita Bruce Lee. Cheki cheki fujo zake. Unajua kuna muda mwingine unaweza kawa uchizi wako ukawasaidia watu wengine bila wewe kujua. Wewe unaona mtu chizi, kila mtu Mungu aliyomleta duniani amemleta kwa makusudio yake. Sasa hapo utakuja kujua kusudio la Mwenyezi Mungu ni nini. Sasa jamaa kipindi binti anasogea pale, wakawa wanapiga kelele, jamaa akaona mkufu kwenye shingo ya binti, mkufu ambao anautafuta yeye, kumbe binti ndo anao bwana. Huyo alikuwa anapiga, wakawa wanapiga kelele wasaidiwe. Jamaa kwenye Gonga hivi, hatimaye akagusa kile kidude na mlango kafunguka. Bruce Lee alishangaa sana. Jamaa kuja kuangalia hivi mbele anamwona dada yake, afu yuko na huyo mchizi amejificha room. Ilikuwa ni kisanga sana kwa upande wa binti kule na kwa upande wa mchizi huku. Mchizi anaambia ulienda kujifungia wapi hivi na hivyo. Mzee anaanza kulalamikia, anaambia nyie kwa nini hamkunitafuta mpaka nikuja kuchukuliwa na kuokolewa na mtu mwingine tofauti kabisa. Yaani nyie soana kweli kabisa. Sasa huku binti kakaa huko anawaza, anaangalia ile picha, apati majibu. Kakaa hivi meseji zinaingia, binti anatoa, akaitwa kwenye kazi, lakini kichwa kinamwaka moto, anaona aibu. Ama machizi bote wamekaa hapa wanawaza na kuwazua wapati jibu. Hatimaye binti akatimba namna kama hiyo kazini, watafanyaje? Kufika huko kukutana na DO, wakawa wamekaa hapa na kupata chai kidogo hivi, anapiga story hivi na hivi. DO anafurahi sana akiwa karibu na huyu binti, ila ndio hivyo tena, domo zito, lakini anashindwa kumwambia. Haya, akaendelea kufanya usafi baada ya kumaliza na ndio pale pale akaja Chan. Chan akamshtua, akamwambia unashtua nini bwana, mimi mwenzako nina pressure, utajua kuniua. Aka anacheka na ndio akamwambia hivi, unajua kwa nini? Akaambia niambie. Akaambia akana anampa story za kijinga jinga za zamani. Binti akawa elewi. Akamwambia hivi, unaona huu mkufu? Huu mkufu wangu unaona kwamba uchukue. Akaambia huu mkufu nilipewa na babu yako kipindi kile ulivyoondoka, mimi nilikuwa nalialia sana. Pale simu ikaita. Simu ilivyoita kana ongea nayo pembeni, akamwambia sasa hivi sisi kuongea na mtu akupiga baadaye. Kuangalia hivi ni video call. Kuja kumwangalia ni yule Prince Chuo. Prince Chuo ambaye ndio yule ex wa huyu binti, mwanaume wake wa kwanza kabisa. Akawa anamzuia akamwambia Prince Chuo, kuanzia sasa hivi naomba usipige kwenye hii simu. Mimi ni mpenzi wake na huyu binti sasa. Naomba kuwa na adabu kuwapigia wapenzi wa watu. Binti alikasirika sana, na muda huo DO akawa amekaa pale anawazoom tu. DO kilimuuma sana kile kitendo alivyosikia kama jamaa ndo anamiliki goma bwana. Akafika pale, walipofika pale kuna simu iliingia, akapanda pindi anafokeafokeana pale, ndipo tumefunga nafasi yetu ya 10 na tunaingia nafasi nyingine tena ya 11. Hapo hapo tunaunganisha ya 12, tunaunganisha moja kwa moja pale. Ilifika pale akaonyesha ishara kama hizi kuongea akiwa kuna mtu. Kwa hiyo jamaa ilibidi aondoke tu pale ili wabaki wakiwa wanaongea wenyewe. Hasa pale katika mazungumzo yao kuna mwenzao mmoja alikuwa amefanyaje, amepotea. Yule mwenzao alikuwa amepotea, alikuwa hospitalini yule, kama tulikuwa tunamwona kipindi kile hospitalini, alikuwa anafanya mazoezi, hatimaye ikaanguka chupa, chupa ikamvunja mguu, na yule jamaa ndo yuko hospitalini, na ndo huyo hapa tunamuona hapa sasa yuko kando kando ya maji. Sasa hapa tunamuona jamaa kwamba alikuwa hospitalini, kipindi yuko hospitalini mabosi wake walikuwa wanaongea na dokta, kuna maneno alikuwa anaongeleka pale yalimvunja sana moyo kuhusu yeye swala la kupona. Akatoka pale moja kwa moja akawa amekuja mpaka huko ufukweni, akawa kuja kutulia hivi anawaza. Sasa hapa yupo pembeni kabisa na maji. Je, huyu jamaa anakusudia nini? Alipiga sana makelele, kichwa kilikuwa kimemsonga sana, mawazo yanamtesa sana. Sasa huku binti aliambiwa, wataambiwa leo tunaenda dating na bwana Chan. Akawa anauliza, nimuulize nini? Nimwambie hai, nimwambie date tunaenda saa ngapi? Nimwambie vipi? Nimwambie uko wapi? Kila demo, kila message anayoandika anafuta. Pale pale akatimba rafiki yake. Kutimba rafiki yake pale kawa kisanga. Akaona ngoja kwanza nimwombe rafiki yangu ushauri, pengine nitanisaidia. Huku pande ya pili sasa machiziboti wakawa wanamtafuta sana jamaa hao. Kuja kumtafuta sana, watafanyaje? Mwamba yuko pembeni ya maji hivi. Akapiga simu kwa mwanae mmoja anayemwaminia sana katika group. Alivyomwaminia sana akampigia mwanae mmoja anaitwa huyu hapa, anaitwa DO. Kupigia DO, sasa DO kosa alilofanya, aliulizwa hali yako ni nini. Baada ya kuulizwa hali yake, DO akaanza kufurumuka na kuanza kuelezea shida zake yeye, badala ya kumsikiliza rafiki yake bwana. Rafiki yake kumbe alimpigia kwa nia ya kumweleza bwana kuhusu matatizo yake yaliyomsibu, na sasa anataka kuchukua uamuzi mgumu, ila DO hakutaka kumsikiliza juu ya hilo. Alikuwa anamuelezea shida zake tu kuhusu swala la mapenzi. Jamaa akakata simu na akamwaga jamaa yake. Kwa akawa ametulia kwa mfukoni, akasema hivi, da, sina mtu wa kumuelezea hichi kinachonisonga. Jamaa alikuwa amekaa mwenye mpweke sana mida kama hii hapa. Amechoka sana, kana ana zoom jiji kama hivyo, anaangalia jiji, ana raha kabisa. Akawa ameamua kurudi kule alikokuwa anafanya mazoezi mara ya mwisho na akaumia. Sasa huku gari limewashwa wamba usiku, wanabidi wamtafute mwenzao, watafanyaje? Watu wanawaza na kuwazua. Akina DO, kama DO akatoa wazo kama hivyo, waende kule sehemu ambayo alikuwa anafanyaga mazoezi zamani, pengine wanaweza kumpata. Lakini walirudi nyumbani. Walivyorudi nyumbani walikuwa wamechoka sana. Walivyokuwa wamechoka sana, wakaanza na kuwazua wafanye nini. Huyu mwamba kasharudi huku mpaka alikuwa anafanya mazoezi mara mwisho, kwa sababu yeye ndo alikuwa ni chanzo cha wenzake kusimamisha ziara zao nyingi za kutokwenda kufanyika, kwa sababu yeye anaumwa, hawezi kwenda kufanya mashow si wapi na wapi, kwa sababu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo jamaa ilibidi arudi tena kwenye naniliu, kwa uwanja wa mazoezi kufanya mazoezi. Alikuwa bado mguu unamuuma, bado hajakaa sawa. Kwa aliteseka sana. Bahati mbaya na bahati nzuri, bwana Chani akawa amembukia namna kama hiyo, alimuona bwana huku binti kashaji sop sop, yupo zake sehemu.
Ya dating amekaa hivi anamsubiria mchizi. Hapo ndo alikuwa Diana watakuja kwenye dating, ila mchizi hajatokea mida kama hii hapa. Meeting imevutwa sana, lakini jamaa hajapokea. Au huku wamekaa wanapiga piga story hivi na hivi, wanaulizana maswali hapa na pale, mara dakika mbili dakika mbili nyingi, wamba katimba hapa akawa ameshakuja kumuona kama jamaa wao yuko huku. Ilikuwa ni furaha na amani sana, walimkumbatia sana kwa hype kubwa sana. Sasa huyu binti alikuwa amekaa huku anatuma sana message kwa Chan, Chan hajibu message, akipiga simu hazipokelewi, na waliahidiana leo aje dating. Binti akakaa huku akawa anamsubiria sana Chan, akawa haji. Sasa kipindi hicho washapakia gari, washampata rafiki yao, wanarudi nyumbani bwana wazee wa XO. Binti ametuma sana message huku, message zinaingia, ila bwana Chan kalala amechoka sana, kwa sababu kile kizungumkuti cha kwanza kumtafuta mwenzao kilichosha. Sasa oh, alikuwa amekaa kwenye gari hivi, alikuwa anarudi nyumbani, akamwona binti yuko huku amekaa hivi, inaonekana binti kabisa yupo kwenye mtoko, kuna mtu anamsikilizia. Ah, DO hakutilia maanani wala nini, akawa amepotezea, ila alimcheki sana binti. Baada ya pale kuangalia pembeni hivi, akamwona bwana Cheni amelala, yuko hoi kabisa, shingo inamning'inia, utasema mlegezo wa msela bana. Binti amekaa zake huku, alikuwa amekwazika sana. Baada ya muda akaangalia mbele hivi, akaona kuna viatu vimetimba. Ishapita kama masaa 3 hapa, anaangalia, anainua macho juu hivi, akajua ni Chani, kumbe ni DO. Alivyokuta ni DO, binti alidisappointika sana. Ila baada ya pale tunamwona mchizi wetu anakuja akiwa anakimbia kishenzi, anakimbia over, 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 over mwendo kasi namna hii hapo kama SGR. Hii atamkuta binti au atamkuta binti kishasepa na DO. Kufika pale tunaona kiti keupe bwana. Ah, haya poa, lakini ngoja tuangalie itakuwaje. Jamaa akafika mpaka hapa, akaangalia hivi na hivi, alihema kwa pumzi kubwa sana. Je, kamuona? Eh, kamuona binti. Akamsogelea binti namna kama hii hapo, akaanza kumuuliza, akamwomba msamaha kwa kuwa alichelewa sana. Ile binti haku mind wala nini, binti alikuwa yuko peace kabisa. Akaanza kuongea na mchizi namna kama hii hapo, binti alifurahi sana, akaanza kuwa na furaha, akaongelesha. Sasa jamani, akaongelesha binti, anataka binti ashindwa kujibu vizuri, kumbe binti midomo ishaganda kutokana na baridi kali, amekaa masaa 4, wewe unafanya masiara nini? Kakaa masaa 4 anamsikilizia mchizi. Oa, mapenzi hatari sana jamani, bidi abonyeze mashavu namna kama hii hapo, ili mdomo legee kidogo aweze kuongea. Sasa huku DO tunamwona akiwa na wasiwasi sana na mawazo sana, amekaa hivi kinyonge sana aisee, akiwa amekaa vile anaangalia simu, simu ikaita pale ghafla, lakini akawa anakumbuka huku kipindi kile alivyomfuata binti akamuuliza umekaa kwa muda gani hapa, akamwambia nimekaa kwa miezi 4 mpaka miezi tena, I'm so sorry, nimekaa kwa masaa 4. Akamwambia tuondoke basi nyumbani, akamwambia hapana, mimi nipo kuna mtu anamsubiria. Akasema anamsubiria nani? Akasema anamsubiria bwana Chan. Akamwambia Chan tuko tuna mashida shida 1 2 3, ile tushazisolve sasa hivi, Chan yuko vizuri, kwa hiyo Chan nimemwacha nyumbani. Akamwambia mimi namsubiria tu hapa, kwa kuwa mashida yenu zishaisha, mimi naamini Chan atakuja. Jamaa kile kitu kilimgonga sana, akatamani awe na bahati ile impate yeye, lakini mbona impate yeye? Simu iliita namna kama hii hapo, kuangalia hivi ni message imeingia. Alright, akanasoma ile message. Katika kusoma ile message kwa anasema asante, akakumbuka pale alivyomfuata bwana Chan, akamwambia bwana binti anakusubiria. Chan alitoka kama upepo vile, kama kimbunga, akawa amemfuata binti na kumkimbilia namna kama hii hapo. Jamaa akawa anakumbuka vitu vingi sana, akasema mimi ni mjinga, akawa anajilaumu kwa sababu yeye ndo alizingua, alichezea nafasi kibao mwamba, hakuweza kumwambia binti kile anachojisikia. Binti akiwa amekaa huku akakumbuka kipindi kile sasa jamaa DO alikuwa anakumbuka kipindi ambacho akiwa na binti, kipindi kile chote walichokuwa karibu wao, na yeye akatamani kumweleza hisia zake, lakini ndi vipi sasa atashindwa, akashindwa. Binti kazama kwa chini. Haya bwana, pale sasa binti alivyotoka dating, yuko nyumbani, akaanza kukumbuka momenti zote. Oya, mapenzi matamu sana, mapenzi matamu sana ila haya, twende mapenzi yako kwa wenzetu bwana. Binti alipiga kelele sana siku usiku, alipiga kelele kiasi cha kwamba aliwasumbua wao waliokuwa majirani. Akahamini, akasema kwa mara ya kwanza nimeweza kufanya kitu bila kuwa na hofu yoyote. Binti alikuwa na furaha sana, alirukaruka humu ndani mpaka mama na mdogo na kakake wakawa wanashangaa. Sasa binti leo karudi kazini akiwa anafanya usafi, bwana Chonyi amekaa zake ametulia, bwana Chuo katulia zake tuli, anamwangalia binti pale. Meseji ikaja. Kumbuka hawa walikopo wamekuja kukaa huku kupumzisha kidogo akili baada ya rafiki yao kuvunjika mguu kule, na akawa yupo hospitalini, kwa hapo hamna ziara yote, akawa amekuja huku amekaa ametulia. Sasa jamaa akimwangalia binti hivi akawa anamuonea huruma, lakini leo mwamba akawa anafunguka ukweli wa moyo wake kuhusu juu ya huyu binti.
Akawa anafunguka kweli na akamkumbusha miaka yote ya nyuma huko. Kumbuka hapa jamaa washajuana kama ni wakopo wote kipindi cha utotoni kabisa. Urafiki kwa utotoni. Sasa jamaa akamwambia sasa hivi nimeshangaa mashavu yako hayajawa mekundu tena. Binti akasema afu kweli. Na sisi kweli binti tujamwona akiwa mashavu yake mekundu kwa muda mrefu sana. Mwamba akawa anamwambia sasa kuanzia leo unabidi usiwe unakuja kazini. Unabidi uache kazi. Akamwambia niache kazi. Anaambia ndo maana yake. Unabidi uache kazi. Akaona sasa asimfokee awe anaongea naye kwa tabasamu, maana yake kipindi kile alikuwa anampa sana wasiwasi kipindi alivyokuwa anamfokea. Kwa sasa hivi akawa anaongea naye, oh, at least anaweka mashavu vizuri. Right. Sasa leo jamaa ilitokea ziara kwa wanahama hapa, wanabidi waondoke tena. Kwa hiyo jamaa hakumwaga binti kabisa. Huku bwana yetu, jamaa yetu mkali wetu akawa anampigia bwana Gonsu, akawa anampigia yule Bruce Lee, akawa mpati rafiki yake sana. Kumbuka urafiki wao ulianza kipindi anatengenezewa kahawa nzuri, ndio akaanzisha urafiki. Sasa DO na mwenzake bwana Chonyi wote walikuwa wanampenda binti, lakini hawakubahatika kufanyaje kumwaga kwa siku hiyo. Huku jamaa Bruce Lee akawa ameona gari limeondoka, kwa akawa anakuja kwa mbio sana, anamkimbilia rafiki yake ili kuja kumpa zawadi hapa. Unajua zawadi gani? Ni kahawa nzuri alikuja kumletea. Hatimaye bwana gari lisimama, jamaa akiwa anaondoka akamkumbatia rafiki yake, akawa anamwaga. Jamaa alimwaga kwa huzuni sana. Akamwambia nimekutengenezea hii kahawa hapa. Ni kahawa nzuri ambayo utaipenda, nimetengeneza usiku kucha na hii hapo utakunywa ukiwa kwenye ndege. Na kukumbuka sana rafiki yangu. Jamaa alikuwa ametamani sana rafiki yake asiondoke, lakini nitafanyaje? Ni issue za kikazi kabisa, lakini watafanyaje? Inabidi aondoke namna kama hiyo. Alimwaga rafiki yake hivyo na akamwaga sana, waliagana hapa ndugu yangu, wewe acha tu. Hatimaye akamwambia bye, akapanda ndinga namna kama hiyo. Wakawa ndinga likaondoka. Mwamba alilia sana kama alivyolia mchizi wake, wote waliumia sana. Akamwambia rafiki, rafiki. Haya, hatimaye ndinga namna kama hii hapo ikaondoka. Sasa binti alikuja humu ndani akatafuta kila kitu, akaona watu wote washaondoka, akalihuzunika sana. Sasa kwa mbele binti kucheki hivi ndio akaliona gitaa. Alivyoona ile gitaa, binti akabidi alifungue ile gitaa, na alifungua mule ndani kuangalia juu hivi akaona pembeni kuna mkufu ule ambaye alinyang'anywa na yule jamaa na Chonyi. Kwa hiyo kuangalia pembeni hivi akaona kuna nini? Kuna headphone. Akavaa ile headphone, akaona pale kwa mbele kulikuwa kuna MP3 bwana. Kile MP3 kipo kama simu hivi. Akabidi ya play. Kulikuwa kuna mziki mmoja ambao ulikuwa umewekwa kwenye zile headphone maalum. Sasa kulikuwa kuna barua pia. Sasa unaweza ukajiuliza, unaniliu Chonyi alijuaje kama binti atakuja kufungua, atakuja kujifungua huu unaniliu, huu, akaja kufungua hii, haja kufungua ili hii na ndio aliyoiacha hapa gitaa. Ila kiukweli binti ni mtu wa kutafiti sana. Yaani yeye akikuta kitu lazima discuss, kama unavyokumbuka pale mwanzo alivyofunguaga na niliu ya kula. Sasa binti amekaa hapa kana kumbuka moment zote mbaya na nzuri za ule mchizi bwana chuo. Bwana alivyokuja akawa anakumbuka moment mbalimbali bwana zilizotokea za nzuri na mbaya, lakini nzuri zilimtawala sana akilini, akajikuta anampenda sana mchizi. Baada ya miezi minne kumsubiria mchizi, lakini mchizi akawa ampigii wala ajibu message zake. Binti alikuwa amecharuka sana, akasema simtafuti tena, mimi na kazi zangu natulia, asione kama mimi ni mwanamke wa mrahisi rahisi sana bwana. Angalia kalenda lote ili binti kalihesabu, lakini bado mchizi hajatokea. Sasa hapa kwa amekaa hivi, simu ikaingia message. Message ilitumwa na mama yake, akamwambia hivi, nenda kasafishe chumba cha jirani, nyumba ya jirani, kuna watu wanahamia leo. Kwa binti alikuwa amekuja huku kufanya usafi. Kwenye kuja kufanya usafi bwana huku, hatimaye tena si ndo akaona na news zile zile kama alizopewa na mamake kwenye episode ya kwanza kabisa. Akaona hii peseli ngoja niifungue. Hii peseli alivyokuja kuifungua hivi, akakuta zile zile bagia ambazo alizokipata kipindi kile. Bwana akabugia bwana, akafakamia kama kawaida yake. Akaona sema hizi ni tamu, anazisifia. Sisi ndo zikamkaba bwana, akapewa maji, akamwambia chukua maji. Kuja kuinua macho hivi, nani? XO hawa hapa wametimba. Oya we, binti ya kuamini aisee, aliangalia mara nane nane, wao wapunguzi ndio waliorudi. Ilikuwa ni furaha sana. Wamekenulia meno kama hiyo hapo hiyo. Licha ya yote ila chizo wake ndo alikuwa anamtaka sana. Hao wengine wote ni nyongeza tu. Si unaelewa sana. Mtaalamu mkali wa kazi huyu hapo anatabasamu namna kama hiyo. Binti naye akasema yes. Umerudi baba baba babla bablido. Haya bwana, hapo ndipo tumefunga hii series yetu ni tamu jamani. Unaweza ukaona kitu kizuri bwana, huaga kiwe kirefu sana, kinakuwa cha wastani. Ila hii season seriously Ni nzuri sana katika season ambayo ziwahi kuzipenda na tamu na nzuri ni hii hapa. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe tu kunisupport, kusubscribe hapo, kugonga notification ya kengele hapo, alafu usisahau kudondosha comment yako na isubiri sana. Kama tuendelee kuacha vitu kama hivi hapa, vigongo vikali vitamu, mimi niwaletee nyingine ambayo itakuja inaitwa Super Love kwa wale wazee wa mapenzi. Unaweza ukajifunza sana kwenye Super Love, na hii hapa ni kali kabisa, namna kama hii hapo tumeifunga. Cha msingi ili unipe moyo niendelee kufanya kitu kizuri zaidi na niletee vitu vizuri zaidi na tulize akili, unabidi ufanye hivi: unagonga like, una subscribe, alafu share kwa kadri unavyoweza. Yani hiko ndio kitu kitakachonipa mimi nguvu na moyo wa kuleta kazi zingine kali na nzuri zaidi. Ila usipofanya hivyo, utashangaa kazi zikichelewa, utashangaa kazi zitakuja mbaya, utashangaa nikaacha kazi kabisa. Asante.
Lakini pia msisahau ya kwamba na series yetu mpya kabisa ya katuni ambayo inaitwa Mapenzi na Muziki nayo inaendelea, usije ukaforget hilo. Hii ni chaneli ya Watundu, kila kitu kinashuka, yani usichoke, burudani zote ziko hapa.